Carrymastory TV, hali ilivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka tu leo ni mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza kwa Young African dhidi ya Al Hilal Omdurman hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni saa 5 kwa saa za Tanzania. Kama tunavyoona mashabiki bado hawajaitika kabisa. Mashabiki wa Young African bado hawajajitokeza kuja kuisapoti klabu yao, au ndo tuseme kwamba Yanga ni nzuri tu mdomoni kwa mashabiki, lakini kiuhalisia Young African mashabiki zake wamegoma kabisa kuja uwanjani saa 5 hii lakini geti lipo empty. Tunaona mashabiki wachache mmoja badala ya mwingine, lakini ukiangalia basi wenyewe
Wakiwa ni wengi kweli kweli, lakini pia mashabiki wa Yanga wakiwa kwa uchache wa aina yake wameanza kujitokeza, lakini hapo baadaye tutaweza kuona mambo yamekuwa tofauti kweli kweli. Lakini kwa sasa jeshi la polisi katika kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa mzuri katika maeneo haya kama vile tunavyoweza kuwaona jeshi letu la polisi, lakini pia wafanyabiashara katika
Zinafika hizi nyumba.
Mike ipo wapi bwana leo bana?
kuhakikisha kwamba
Mike ipo wapi leo unatumia simu?
Anakuja kameramani, anakuja.
Kameramani hayupo? Watafuta.
Mbona hamtaki kuja?
Ah, no, mimi nishatimiza wajibu wangu nikiwa kama shabiki au mwanachama. Wengine hao ndo wanafeli wao, lakini ukiuliza mnakwama wapi? Mzee wewe kama unanionea.
mna mashaka na Sidi Lamovic.
Mimi sina mashaka, ndio maana nimekuja. Pila la Kijerumani tena? Ah, we wapi?
Mtakimbiana leo badala ya mechi hapa.
Tukimbie sisi? Wewe unatujua vizuri au unatusikia?
Kwenye goli la mama hatunaga baya. Kwenye goli la mama tunahakikisha tunafaidi.
Vipi?
Ujue tunaendana na hii kasi ya mama. Milioni 5. Tumeshapiga bao 17 kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo sasa leo si chini ya goli 3.
Yaani leo ndo
Mnaondoka nazo?
Kwa Mkapa.
football, leo ndo football.
Kesho.
Tunapiga mtu kesho uchaguzi.
Kesho uchaguzi.
Hakuna kuzurura mtu. Kesho uchaguzi.
Sasa kesho unaambiwa piga kura uje mapema kabisa hapa.
Leo uje wapi?
Kesho subiria matokeo.
Piga kula, kaa nyumbani, vituo vinafungwa saa 10.
Yani kesho piga kula, kaa nyumbani, subiria matokeo. Na yakitoka mapema, shangilia na mtu aliyeshinda. Yani hamna kuzulula. Hata wafanyakazi wa serikali wamepewa likizo kwa ajili ya siku ya kesho. Wewe ni nani?
Kwa hiyo anakufa ngapi Al Hilal?
Leo si chini ya bao 3 kwa sababu tuna kiu ya pesa ya mama.
Kikosi kile ambacho kimeanza kusambaratika.
Sisi
Kikosi cha papatu papatu.
tuna kikosi cha Afcon. Tunaye golikipa la Afcon, Mali.
Muulize swali moja tu. Tutajie timu ambayo imeingia kwa kishindo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Da Young Africa, hakuna nyingine. Nani mwingine? Ndugu zetu hapa
Hakuna.
Tutajie wewe, sisi tunakwambia.
patua kweli.
Watazamaji watazamaji.
Wewe unasema kwamba sisi tupapatu. Tutajie timu ambayo haijaruhusu goli hata moja. Tutajie timu ambayo imeingia ikiwa na magoli mengi katika group stage barani Afrika hii.
Magoli 17. Si kusema mengi tu, maana nyingi zinaanzia 2.
Acha masiara wewe.
Magoli 17.
Mlikutana na vibonda wanasema hivyo.
Sasa leo si Al Ahly utampiga, afu watasema Al Hilal watasema hana match fitness.
Al Hilal, Al Hilal.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kupiga kila anayekuja mbele.
Lakini Ibenge jana mmemsikia?
Na sisi kocha yetu tumemsikia Ramovic, German machine
Jana Mwamnyeto anakuambia akijichanganya wanakula hata 5.
5. Wakijichanganya, wakija kwa tahadhari, wakituheshimu, na sisi tutawafanya kama wakubwa wenzetu. Lakini wakija vibaya,
Hivi alisema tano au mkono?
Tan mkono.
Hivi.
Anakati mfanye kama zile mzomfanya mtani wenu.
Kolo. Mai wetu ana shida na sisi.
Kweli kweli mme
Tunampetipeti. Ana shida na sisi Mai. Ana shida na sisi.
Atawapa mnachokitaka.
Ana tabu. Yaani hata kama mke ukimuoa, kama bana mke wangu nakuhitaji wewe, acha kupika, anakuja. Mara nne mfululizo sasa mtu anampilani na wewe tena.
Mbona nyinyi mlifungua gati mara 7 mfululizo miaka huko nyuma?
Hiyo historia ya kipindi hiko mpira hata refa hakuna.
Wacheza wenyewe tu.
Wanavaa suruali.
wanacheza kwenye matope.
Wachezaji 28 ndani.
Wanavaa vipedo na wanacheza kwenye matope.
Shukrani sana.
Kiti pale mbele. Na kuna msiba.
Yaani ndio stori yangu mimi. Uwanja mweupe, mashabiki wa Simba bado.
Basi hata inaonekana Carrymastory huko. Zuchu. Kama wewe kwenye
Hata kulikuwa nifukuzwa kazi siku moja sana.
kaniweke kwenye title Zuchu onekana kwa Mkapa. Na gauni lake apepea.
Na goli lao. Pacha wazuchi wazungumza.
Matusi
Mpaka sasa cha kulinganisha tu dakika 8. Wewe unasema
pacha.
hapa Dakika 2 mpaka nifike kule Taifa, mpaka kule dakika 2 nishapata.
Bosi wako ndo anakaa anasikiliza. Kuna watu wanaajia.
Nazi duplicate. Mimi kuna mimi bosi wangu ananivumilia.
Ipo siku taambia binti sasa tumekaa
Sio kosa kazi. Wewe wakala wangu huko.
Ah, kweli.
Nakaa nyumbani wiki moja.
Nakupeleka kwa Felix. Watu wananijua mizuchu Zuchu. Dada kashafika. Sport wewe. Mimi ni dada wa sport wewe.
Mpaka lazima cha kulinganisha tu dakika 8. Wewe unasema
Pacha.
hapa dakika 2 mpaka nifike kule Taifa, mpaka kule dakika 2 nishapata.
Bosi wako ndo anakaa anasikiliza. Kuna watu wanaajia.
Nazi duplicate. Mimi kuna mimi bosi wangu ananivumilia.
Ipo siku taambia binti sasa tumekaa
Sio kosa kazi. Wewe wakala wangu huko.
Ah, kweli.
Nakaa nyumbani wiki moja.
Nakupeleka kwa Felix. Watu wananijua mizuchu Zuchu. Dada kashafika. Sport wewe. Mimi ni dada wa sport wewe.
Mpaka lazima cha kulinganisha tu dakika 8. Wewe unasema
Pacha.
hapa dakika 2 mpaka nifike kule Taifa, mpaka kule dakika 2 nishapata.
Bosi wako ndo anakaa anasikiliza. Kuna watu wanaajia.
Nazi duplicate. Mimi kuna mimi bosi wangu ananivumilia.
Ipo siku taambia binti sasa tumekaa
Sio kosa kazi. Wewe wakala wangu huko.
Ah, kweli.
Nakaa nyumbani wiki moja.
Nakupeleka kwa Felix. Watu wananijua mizuchu Zuchu. Dada kashafika. Sport wewe.